Chama umri umeenda sana sana kuliko hata Pacome Zouzoua, lakini Chama amecheza dakika 120 kwa kiwango kile kile, na umeona hadi amekuja kusababisha mkwaju wa penalty.
36, 35. Amemaliza dakika zote. Yeah. Yeah.
Lakini Pacome amefika dakika kadhaa amechoka hoi, yupo hoi kabisa Pacome, anafanyiwa sub, anatoka Pacome anaingia Aziz Andabwile.
Shughuli nzito. Kocha akasema njoo njoo.
Yes, kwa hiyo ulikuwa unaona yani very surprising, yani very surprising.
Ambayo ni surprising. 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 Yaani haiwezekani tunataka ushindi afu tunamuinua nani kwa nafasi ya Pacome.
Yes. Yes, wakati anatoka Pacome anaingia Andabwile, huku mwalimu ndo kocha wa Simba akamtoa Yusufu Kagoma akaingia Mohamed Bajaber.
Ah, Pacome hajatutendea. Okay. Yeah.
Wakati wewe unaingiza kiungo mkabaji, mimi natoa kiungo mkabaji naingiza forward.
Naingiza kiungo wa kushambulia.
Yes, kwa
Yeah. Kwa tukisema kwamba performance ya Pacome kuna namna inakuwa dramatic. Yaani kuna namna iko pale tunapotegemea iwe. Hajamaliza mchezo, ameenda benchi leo. What is wrong? Na huyu jamaa tuliwahi kumuona kama tuliwahi kumjua kama mtaalamu wa soka. Yeah, brain professor walimuita. Nini ambacho kinaendelea kwenye game ya Pacome?
Pacome huyu sio Pacome ambaye wananchi wanamjua au wanamtaka kwenye mechi zao.
Okay.
Pacome amedrop sana kiwango. Sana sana sana. Yeah, yani wakubali wakatae. Pacome ameshuka kiwango kwa asilimia kikubwa sana. Na wapinzani hawamuogopi tena Pacome.
Hawaogopi.
Yaani Pacome haogopwi tena.
Yeah.
Sio siri, yani kwanza anawahi kuchoka. Anatabirika sana.
Ah.
Anafanya maamuzi ambayo sometimes sio sahihi.
Kutabirika ni mbaya.
Yes, yani unajua tu Pacome akishashika mpira atafanya hivi.
Atafanya hivi.
Sasa akishafanya hivi watu wanaenda wanamwekea pressure, wanachukua mpira. Na sasa hivi physically hayuko vizuri sana.
Yeah.
Utamwona kuna muda akiwa anacheza unaona kama anachechemea, akiwa anacheza kama vile anasikilizia maumivu.
Oh yeah.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho Pacome anacho kwa sasa. Na kutokana na intensity ya game ya leo hatujaona kabisa ile quality ya Pacome Zouzoua.
Yeah.
Yaani hatujamuona yule Pacome. Ukiacha kupiga free kick zile ambazo alikuwa anapiga kama cross kuingiza ndani, haya hamna chochote kingine alichokifanya Pacome Zouzoua.
Yeah. Kudondosha. Yeah.
Yaani kwa asilimia kubwa sana yani sio yule Pacome ambaye wananchi wanamuhitaji.
Yeah. Tunamtegemea.
Yes, kwa hiyo hata ukiangalia relentless yake leo kwenye game ilikuwa ndogo sana.
Tofauti, tofauti.
Yes, ndio maana hata hakufanikiwa kumaliza mchezo.
Yeah.
Yaani kwa mfano ukifanya comparison ya Pacome na Chama.
Yeah.
Chama umri umeenda sana sana kuliko hata Pacome Zouzoua.
36, 35.
Lakini Chama amecheza dakika 120 kwa kiwango kile kile, na umeona hadi amekuja kusababisha mkwaju wa penalty.
Amemaliza dakika zote. Yeah. Yeah.
Lakini Pacome amefika dakika kadhaa amechoka hoi.
Shughuli nzito.
Yupo hoi kabisa Pacome.
Kocha akasema njoo njoo.
Anafanyiwa sub, anatoka Pacome anaingia Aziz Andabwile. Yes, kwa hiyo ulikuwa unaona hapa.
Ambayo ni surprising.
Yani very surprising yani very surprising.
Surprising. Surprising. Yaani haiwezekani tunataka ushindi afu tunamuinua nani kwa nafasi ya Pacome.
Yes. Yes, wakati anatoka Pacome anaingia Andabwile, huku mwalimu ndo kocha wa Simba akamtoa Yusufu Kagoma akaingia Mohamed Bajaber.
Ah, Pacome hajatutendea. Okay. Yeah.
Wakati wewe unaingiza kiungo mkabaji, mimi natoa kiungo mkabaji naingiza forward.
Naingiza kiungo wa kushambulia.
Yes, Kwa hiyo kiujumla Pacome bwana amedrop sana.
Yeah.
So siri. Na tuliongea hapo nyuma siku kadhaa.
Yeah.
Pacome haogopwi tena.
Yeah, kuna tatizo mahali.
Yes. Yes, hata physically ukienda ukimgusa tu kidogo hivi unachukua mpira unaondoka.
Hata kuna mmoja alienda kushindana kule na nani na kina Libasse.
Libasse Gueye, kaenda akashindana na Libasse, Libasse kachukua mpira, kaondoka zake.
Kwenye engo kule. Libasse anachukua mpira kiwepesi sana. Yeah.
Yes. Hata Kapombe leo hajateseka kabisa.
Hajahangaika.
Yaani tulikuwa tunategemea Kapombe leo kwa dakika alizocheza awe hoi taabani.
Yeah. Full game, full game. Yeah.
Lakini Kapombe leo yani hajateseka kabisa.
Ana nguvu ya kuinua kombe. Yeah.
Kapombe sio huyu Kapombe ambaye tunamuonaga akichezaga na Pacome Zouzoua.
Angetakuwa ashakimbia sana
Yes, yani Pacome ilibidi hata afanywe hesabu aingie Duchu.
mapema.
Yes, lakini kwa siku ya leo Kapombe ndio siku ambayo ameenjoy zaidi kucheza na Yanga.
Kapombe ameenjoy zaidi kucheza na Yanga.
Yeah, kwa sababu Kapombe hajateseka kabisa na uwepo wa Pacome Zouzoua. Yeah, amecheza vizuri sana Kapombe kutokana na quality ya Pacome ambapo imedrop inamfanya Kapombe awe free sana.
Yeah.
Yes.
Unafikiri Pacome anawakaba Yanga kulingana na performance yake sasa hizi?
Yes, so siri. Kulingana na performance yake sasa hivi hana performance bora sana.
Yeah.
Sana sana kwenye michuano hii ya Muungano, ukianza game na Azam FC, yes, pia leo na Simba.
Azam. Yeah.
Yes, kwa hiyo sio yule Pacome ambaye tunamfahamu.
Sio Pacome tunayemfahamu.
Yes, sijajua huku kwenye ligi labda ana mizizi yake.
Ah, labda inaweza kuwa different performance akirudi kwenye ligi kuu. Yeah.
Yes, labda akirudi kwenye ligi kuu kidogo, ila hata kwenye ligi kuu bado sio, yani sio yule.
Yeah. Yeah.
Yeah, sio Pacome yule ambaye watu wengi wanamhitaji. Yes.
Najaribu kuwaza strength kubwa ya Pacome, ubora wake mkubwa ambao tulikuwa tunautegemea ni upi ambao kwa sasa hivi hatuuoni? Kwa sababu tunaweza tukawa tunaongea tu hivi in general mtu asielewe kwamba Huyu jamaa mbona tunamuongelea hivi? Lakini to be more specific, ni nini ambacho tulikuwa tunakiona na sasa hivi hatukioni?
Kwanza Pacome ilikuwa ni ngumu sana kushinda vita naye. Yaani Pacome alikuwa ni mchezaji ambaye kuchukua mpira mguuni kwa Pacome Zouzoua basi uwe umemfanyia faulo.
Yeah. Oh, okay.
Yes, au umekuja kumkaba watu watatu hadi wanne. Ndo Pacome utachukua mpira mguuni kwake.
Okay.
Lakini sasa hivi Pacome amekuwa mlaini sana kwenye battles. Yaani Pacome utaenda mapambano yake yashindi kwa asilimia kubwa sana.
Hashindi mapambano yake.
Pacome ilikuwa 1v1, Pacome baba wewe umeisha.
Anakunyoosha.
Anakuua. Yaani Pacome tunamzungumzia Pacome ukimwangalia Pacome Zouzoua game na Al Ahly kwa Mkapa.
Yeah.
Anafunga goli, mechi inaisha 1-1 baada ya goli la Percy Tau.
Yeah.
Pacome tunamzungumzia Pacome dhidi ya Belouizdad.
Yeah.
Belouizdad anakufa chuma 4 hapo kwa Mkapa. Yaani Pacome alikuwa Pacome kweli.
Yeah.
So siri yani Pacome amedrop sana kiwango. Pacome tulikuwa tunamtegemea kwenye zile 1v1, kwenye kufanya take on mabeki, kupiga chenga mabeki, then ana drag mabeki wote huku, then anatoa assist huku.
Yeah. Yeah.
Lakini kwa sasa hivi hiyo quality yake imedrop sana.
Hiyo quality.
Yes.
Ni kocha au ni mchezaji mwenyewe au ni mfumo wa timu unamkataa? What is the major problem? Nini ambacho kinamfanya yeye?
Kwa asilimia kubwa hapo unaona ni mchezaji tu mwenyewe.
Inawezekana mchezaji mwenyewe.
Yes, labda kuna vitu amezidisha ambavyo havitakiwi kwenye football.
Okay.
Yes, au amepunguza mazoezi binafsi labda. Inaweza pia, au injury pia zinaweza zikamfanya mchezaji apitie hiki anachokipitia. Yote yanawezekana.
Yote yanawezekana.
Yes.
Yeah, kwa sababu hapa alipitia injury. Alipitia injury, yes.
Yes, alipitia injury mbili tatu.
Yeah.
Yes.
Kwa kurudi ili kuwa strong fit immediately baada ya kutoka kwenye injury sio rahisi.
Sio rahisi.
Tunamuona Bajaberi leo, Bajaberi kuna mmoja amekanyaga mguu hivi kama anataka kudondoka.
Yes. Yeah, of course ina take time kidogo.
Inachukua muda kidogo.
Yes, kurudi kwenye ubora wako.
Kwa hiyo tunategemea atarudi kwa sababu ni top class player. Tunajua tu kuna siku atarudi.
Ndio.
Hatujui ni lini lakini atarudi. Wananchi wafanye nini kwake sasa hivi?
Wamuombee tu.
Wampigie dua.
Ampigie dua wananchi ili arudi kwenye kiwango chake ambacho wao wenyewe wanakijua.
Yeah.
Yes.
Kile ambacho amezoea kukiona.
Kabisa.
Yeah. Lengo letu ni kutamani kumuona Pacome akirudi pale tunapomjua. Sio kama tunasema kwa maana ya kwamba labda tunamuunderrate ubora wake, hapana. Wanafamilia watuelewe kabisa. Lengo letu ni kutamani kumuona Pacome akiwa tena pale kwenye ile peak. Pacome ambaye tunaenda kwenye game tunamuogopa yeye huyu.
Ndio.
Tunamuogopa yeye. Yeah. Lakini leo tunaogopa tunafikiria Okello. Ah, sio kweli.
Sasa hivi tunaenda kwenye mechi tunafikiria strength ya Yanga, tunafikiria ipo kwenye kiungo huku tunamwogopa Damaro.
Ah, hapana, haiwezekani, haiwezekani.
Unaenda kwenye mechi unaona Pacome baba leo.
Pacome tu ameshafanya hivi.
Leo Pacome.
Yeah.
Bleach inawaka ile unaogopa.
Oya, hatari.
Ndio.